Kenya leo ilijumuika na dunia nzima katika maadhimisho ya vita dhidi ya ukeketaji, huku nchi hii ikiandaa mkutano wa kwanza wa aina yake ili kusherehekea upungufu wa visa vya ukeketaji kwa 10%. Migairi ya hayo iliibuka kwamba hakuna kizuri kisicho na doa.
The men actually in Marakwet declared that they will continue. It's their culture, men, because of patriarchy. We will continue because it's our culture.
Suala tata likaibuka, suala la wazazi kupeleka wanao wa kike hospitalini kukeketwa ili kuepuka mkono wa sheria. Kizingiti kikawa bado ni utamaduni, jambo ambalo Bi Agnes Leina, mmoja wa wakurugenzi katika bodi ya vita dhidi ya ukeketaji, anasema litachukua muda kutokomeza.
It's difficult to end a cultural practice because it's not a disease. So you cannot eradicate it. You have to work hard for generations and generations to end it.
Rosila ni mmoja wa wale walionusurika mkosi wa ndoa na mimba ya mapema. Akiwa na miaka 9 tu alikeketwa na kuozwa kwa mzee wa miaka 50, huku jamii yake ikimfanyia sherehe ya kukata na shoka na kupongeza babake mzazi kwa kumuoza mwanawe.
Three, actually, the villagers, the community was celebrating because they're still practicing the FGM. So they didn't take it like something weird. They took it like a big celebration.
Kaunti ya Kajiado iliibuka kuwa mstari wa mbele kutupilia mbali utamaduni huo, huku eneo la Kuria likionekana bado kuchangamkia ukeketaji. Na huku kesi moja inayonuia kuhalalisha ukeketaji ikiwa mahakamani, swali ni je, kutapatikana ratili ya kuwahamasisha wakereketwa wa utamaduni kuasi tamaduni ambao madhara yake yamezidi faida zake? Laura Otieno, Citizen Nipashe.